Hili jambo limeibuka jana, na kwa bahati mbaya baada ya hili jambo kuibuka jana limeonyesha gepu kubwa ambalo lipo la waandishi na wachambuzi kwenye kufanya tafiti. Watu hawafanyi tafiti, hamfuatilii mambo na hamzingatii pia weledi wa kuripoti hizo habari zenyewe. Hili jambo linahusisha pande tatu. Pande ya kwanza ni FIFA, pande ya pili ni kocha Luc Eymael, pande ya tatu ni Young Africans. Mtu tu unakurupua kwa sababu una bando na una simu ya kuposti, unachukua habari kwenye blog, hata hujui ni blog gani, chanzo gani cha habari ukijui, hauja balance kokote, unakwenda kupandisha Young Africans imefungua madirisha matatu. Hapa kuna madirisha mangapi pale unavyoona pale? Mtu ambie imefunga na kufuli gani pale? Maana mnakwenda kuandika habari ambazo hazina kichwa, hazina miguu. Na sisi kama Yanga jana baada ya kutokea hili jambo, katika jambo linifurahisha ni mashabiki wa Young Africans. Tuko pale uwanja wa Uhuru, taarifa zimeanza kusambaa, wakasema ndo yale yale. Sisi tulijua tukienda kwenye mchezo mkubwa lazima watu wenye roho mbaya wataibuka.
Kwamba wanatumia kuwavunja mioyo.
Lazima wataibuka, kutengeneza habari mbaya mbaya. Wenyewe wakasema kiongozi, wala haina haja ya kuwajibu hapa. Sisi tunaendelea na shangwe hapa, tunakutana nao Benjamin Mkapa. Kwa tayari mashabiki hao washawajua wenye roho mbaya na Yanga, washawajua watu ambao kwa makusudi. Maana sema ni bahati mbaya, mimi siamini kama ni bahati mbaya mtu kashindwa kutafsiri kile Kiingereza kuja Kiswahili. Kafaa makusudi tu kwamba hapa Yanga wamefungiwa. Kati habari ni ya uongo, habari ni ya uzushi, na hata basi kuja basi tupata habari. Nipigie mimi simu, sipatikani, njoo klabuni hapa, uliza viongozi bana, kuna hii habari tumeisoma ikoje? Basi huku mbali, ingia hata kwenye website ya FIFA, hii habari imeandikwa, hakuna. Wewe unaposti tu Yanga imefungiwa. Haya kufuli gani mtu ambie leo?
Kwa hiyo kwamba wana visonono na Yanga.
So, roho mbaya tu. Yaani sisi tunafanya vizuri ni roho mbaya. Sasa tumesogeza mbele. Jumapili tulikuwa tumalizane na Mwarabu peke yake. Tulipe. Lakini sasa tumeongeza na watu wengine. Jumapili tutamalizana na wachambuzi wote ambao hawaitakii mema Yanga. Tukipigwa Jumapili kitawahusu pia na wao. Kwa sababu hili jambo linawakera, sisi tunafanya robo finali. Kwa hiyo wao pia wamo, na nyie pia waandishi ambao Yanga ikishinda roho zinawauma, Jumapili pia tutamalizana na nyie. Jumapili ni sisi Yanga wote tuko pale dhidi ya nyie wote ambao hamuitakii mema Yanga Africa. Kwa hiyo ukijijua wewe una roho mbaya na Yanga, Jumapili tutamalizana na wewe.
Waeleze. Waambie kabisa bwana.
Unadhani ni kwa nini unaifanyia hivi Young Africans ikiwa inaelekea kwenye michezo mikubwa?
Mti wenye matunda dada yangu ndio unashambuliwa. Sisi tupo level kubwa kwelikweli.
Siku zote.
Sasa kuturudisha chini tuwe kama wao ndio wanatafuta habari za migogoro kama hivyo.
Kweli kabisa.
Lakini sisi tuko mbali.
Kweli kabisa.
Tuna uongozi makini, tuna benchi la ufundi zuri, tuna wachezaji wazuri na tuna mashabiki bora ambao wana enjoy football sasa hivi.
Sana.
Tuna mechi karibia 11 za ligi hatujapoteza. Hawa watu sasa hivi wana raha.
Haongei.
Unajua uwezo wa kuchangia damu hapa kama afya yako pia sio nzuri. Lakini hawa watu afya zao ni nzuri, wanapata raha.
Lakini angalia tumekuja hapa tuko vizuri kabisa yani.
Changia damu. Kwa hiyo burudani ambayo unaipata Young Africa ni burudani ya viwango. Kwa hiyo tunafahamu hili jambo linawaumiza watu wengi. Sasa hawa wanaumia pia wanatumia na nyinyi waandishi, wanatumia na wachambuzi, bana penyeza hili. Hamna mtakachofanikiwa. Jumapili Yanga tutajaza uwanja na tutashinda na tutawazodoa vile vile inshallah.
Ali, kwenye sakata hili kuna mashabiki wa Yanga hawajui linakwendaje. Hebu waambie ili sakata liko vipi na mwafaka wake ni upi?
Kwanza nikwambie hakuna shabiki wa Yanga ambaye hajui. Ni wewe ndio hujui, wala usiwasemee, wewe ndio hujui sha. Sakata la Luc Eymael na Young Africans sio siri. Ni sakata la muda mrefu na lilivyoanza vyombo vya habari vyote mliripoti. Young Africans imepita kwenye transition hapa ya uongozi. Uongozi uliopita kuja kwenye uongozi huu. Si ndio maana yake bwana? Na kiongozi mpya anapoingia kwenye madaraka maana yake anachukua yote ambayo alipita kwenye uongozi uliopita anakuja kuyaendeleza. Hii sakata limetoka uongozi huu limekuja uongozi huu, na uongozi ambao umeingia umelichukua. Kwa makubaliano ambayo FIFA walisimama kwenye kikao cha Young Africans na kocha Luc Eymael ni kulipa ili deni kwa installment, kwa awamu. Awamu ambazo Young Africans tulikubaliana na kocha. Na jana kuna kituo kimoja cha habari kimemhoji kocha. Amesema kabisa mimi nina mawasiliano mazuri na Yanga. Yeye mwenyewe kashangaa, nyinyi mmetoa wapi taarifa kwamba Yanga afungiwa? Na mawasiliano mazuri na Yanga, tupo kwenye hatua nzuri. Kilichotokea ni kwamba FIFA wameikumbusha Yanga kwa barua, bwana, ule muda wa installment mliokubaliana umekaribia. Kwa hiyo kile kiasi kiwasilisheni, ni makumbusho ya kawaida ya taasisi. Lakini nyinyi mmeifanya kama ni jambo gani? Wewe shehe udai. Wewe hamna mtu namdai kwenye maisha yako. Wewe udaiwi.
Nadai.
Udaiwi.
Sidaiwi.
Udaiwi wewe.
Sidaiwi.
Ndio maana tunakudai wewe.
Mambo yako bwana. Haya mambo ni mambo ya kawaida kabisa. Na Yanga hakuna watu tumesema tukasema hii deni hatulitambui. Tunaitambua, vikao vikaenda na jinsi ya kulipa tukakubaliana. Na tayari tumeshaanza kulipa. Ona ya mzungumzi. Kuna installment mbili zishafanyika. Mbona wakati tunalipa mkoa mnasema na Yanga wanalipa deni? Mmekaa kimya. Sasa hizi hapa mnaanza bwana Yanga wamefungiwa.
Wamepigwa dola 10,000 kwa sababu uchawi hawazungumzi.
Mambo tulikubaliana na tumeanza kulipa muda mrefu, na uongozi umeingia, umekumbushwa tarehe ya kulipa na utalipa inshallah. Kwa hiyo sio jambo la kutengeneza story.
Wamepigwa dola 10,000 kwa sababu uchawi hawazungumzi kila siku
Jambo hili lipo wazi na kila mtu analijua, na uongozi hakuna mara tumesema kwamba hatutambui hili deni. Tunatambua, na ndio maana tulikaa kikao na Luke, FIFA wakisimamia, pakatengenezwa mpango wa kulipa, pakaweka zile installment, Klabu ikaridhia, kocha akaridhia, na paona mawasiliano. Kocha sasa hivi anawasiliana na CEO, bwana CEO vipi? Bwana kipindi muda unakaribia kibunda changu wekeni kwenye akaunti labda ya mke wangu, ni mawasiliano ya kocha na CEO, si ndio bwana? Labda mtu na mtu wake anataka kiasi yake iwekwe huku. Haya ni makubaliano. Sasa watu tena mnafanya inakuwa story kubwa ya kutengenezea tena na mambo yenu. Sisi niwaambie, tushafahamu husda zenu, tushafahamu njia zenu zote.
Sisi sasa.
Nyie wote ambao
Sisi hapa
Ushaambukizwa tena
nimesema wote, ukiona wewe upo ujue inakuhusu. Ukiona haupo tulia. Yaani ukiona wewe hauichukii Yanga tulia.
kwamba limetupwa jiwe kizani.
Hii jiwe kizani. Kama unaichukia na upo hapa na mikrofoni yako pia linakuhusu. Jumapili tamalizana na wewe vile vile. Na roho mbaya yako tutashinda. Na Jumatatu, kwa sababu Jumapili ndio siku ambayo rais wetu Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka miwili tangu alipochukua madaraka ya kuiongoza Tanzania. Kwa kuwa Jumapili ni siku yake ya kilele cha furaha cha kutimiza miaka miwili kwenye uongozi wake bora kabisa ambao ndani yake kuna mafanikio mengi kwenye michezo. Wananchi tutampa furaha nyingine kwenye kilele cha miaka miwili kwa timu yake wananchi kwenda robo finali. Kwa hiyo najua mama kwa mapenzi ambayo yuko nayo kwa wananchi, Jumatatu inshallah huenda akatutangazia wananchi wote tupumzike tule bata. Makolo wote waende wakateseke, wananchi tutulie tule bata. Kwa sababu tumepeleka timu robo finali na mama amefurahi.
Msemaji, tumalize na kuhusiana na jarida ambalo limechapisha makala mbili, moja kuhusu klabu ya Yanga na moja kuhusu rais wa klabu ya Yanga Engineer Said.
Umeona kuna mwandishi yote kaposti hilo jambo, ndio ujue roho mbaya hizo. Palikuwa pana mkutano wa 73 wa FIFA, mkutano mkubwa wa soka duniani. Ule mkutano umefanyika Kigali pale Rwanda. Ndio mkutano ambao amechaguliwa pia Infantino kuendelea kuwa rais wa FIFA. Ndio mkutano mkubwa zaidi wa soka duniani. Umepata shekhe? Yaani duniani kuna mikutano inaendelea, lakini ile Congress ya Kigali ndio mkutano mkubwa zaidi wa soka duniani. Watu wote unaojua mpira duniani, wote, kila nchi walikuwepo pale Kigali kwa ajili ya ule mkutano. Na ndio mkutano ambao jarida la 54 Foot, jarida maarufu, jarida kubwa barani Afrika, ambao linaandikwa kwa lugha mbili, Kiingereza na Kifaransa. Kwa sababu kwenye football kuna lugha nne zimechukuliwa, lakini hizi Kifaransa na Kiingereza ndio lugha kubwa. Unaelewa bwana? Jarida imetengenezwa na jarida limewekwa pale, kila mgeni aliyekuja akiwemo rais wa FIFA mwenyewe alipatiwa ile jarida. Kila mgeni aliyekuja pale alipewa ile jarida. Kwenye jarida ndani kuna habari inayohusu klabu yetu, habari inayohusu klabu ya Yanga. Sio, unanielewa? Yanga imeelezewa pale.
historia, tumeona historia ya klabu
Nyie mtakuwa mjaona nyie. Mmeona? Ngoja wewe, mtakuwa mjaona.
Hapa hapa.
Tuonyeshe sana.
Mmenielewa sijui? Jarida kubwa kabisa limeandika pale historia ya klabu yetu. Yaani wameelezea pale historia ya klabu yetu ilipoanzishwa, mafanikio yake na kila kitu. Makolo pia wamo mule.
kwenye
Tulivyomgonga kwenye ngao tumeandika mule. Wamekumbuka, hawezi kusahau Mafanikio yetu sikumgonga na yeye.
Umeambatanisha
Kwa hiyo hapo humu.
kwa kile The Yanga Story.
Umeona hii? Yanga story. Umeona? Imeandikwa hii. Hii hapa timu dume. Unakumbuka hii mechi? Wewe unakumbuka hii mechi?
Hebu nione.
Mechi ya ngao hiyo.
Wananchi si mnakumbuka hii mechi?
Yes.
Hebu tuone mama. Hebu tuone mwanangu. Fresh mwanangu.
Umeona hii mechi bwana?
Safi kabisa.
Mechi yetu ya kutetema hii. Unaona hii? Imeandikwa, imewekwa hapa. Mechi hii Yanga walimgonga Kolo.
Ndio alishangilia sana
Hebu tuone kama imeandikwa kweli.
Sasa
hivyo na
Wameandika hivyo.
Kifaransa hichi, Kifaransa huwezi kusoma.
Hebu tuone hiyo.
Kifaransa unaweza?
Ndio.
Ina maana hicho Kifaransa ndio kimeandikwa alimgonga kolo.
Gonga Kolo Ukitafsiri sasa.
28 Premium League, 28 Premier League, yes, title, 5 FA Cup Gold Medals, 7 Tusker Cup Champions, 8 Community Shield and others.
Umeona hii shina mabingwa. Community Shield ni nini?
Ngao ya Hisani.
Community Shield ni nini?
Ngao ya Hisani.
Tulimgonga nani? Sema Kolo.
Simba Sports, Simba.
Unayumba yumba. Hapa imeandikwa, unaelewa bana?
Unachonganisha.
Taji letu ili hapa la ngao, picha imewekwa hapa. Makusudi kabisa. Taji tulichukua kumgonga Kolo, taji lendo hili hapa.
FIFA hao.
Umeona bana?
Ambie FIFA hao.
Mashabiki bora kabisa wa Young Africans hapa wameonekana.
FIFA hao.
Yaani Infantino kawajua.
Namuona Mashaka Kapingu.
Umeona? Umeona mashabiki wote wa Young Africans wote hawa wameonekana. Picha wote wameonekana clear kabisa. Haya, niambie nchi hii kuna shabiki gani picha yake imetambulika na Infantino? Yaani kwenda kusoma tu bana. Lazima uwe Yanga ndio upate mileage kama hizi. Wote wameonekana.
Hali hii ina tafsiri gani kwenu kama klabu?
Na habari yetu ya Yanga ikiisha, habari inayofuatia ni ya Cloud Makelele. Unaelewa bwana? Sasa hii ni habari ya club. Juu hapa kuna habari ya rais wetu. Rais mwenye mafanikio zaidi barani Afrika amechukuliwa Meka. Hii nchi ina hii taifa la hii, yani Afrika hii ina marais wengi wa vilabu, lakini amechaguliwa President Hersi hapa kwa sababu wameona target na direction ambayo anakwenda nayo ni ya mfano na ya kuigwa na vilabu vyote. Amewekwa hapa engineer. Makala yake imeandikwa vizuri hapa, mpango ambao yuko nayo, malengo ambayo tuko nayo na kila kitu. Sasa hili sio jambo dogo, lakini nyie mmeliacha, mmeona halina maana.
Kwa sababu tu linahusisha Yanga.
Basi tunaenda nalo.
Mnaenda nalo. Tubawa tufuatilie wana Yanga. Mpenja apandishe hii.
Tupo hapa.
Ehe, na wewe nani? Ayoma, mpandishe hii tuone mmepandisha hii story. Hii ni jambo kubwa sana ndugu yangu, kwa sababu kwanza limetusaidia kwanza kuitangaza klabu yetu. Nimekwambia ni mkutano mkubwa wa soka. Ile jarida kila mtu kapewa pale. Kwa hiyo tayari awareness ya klabu ya Young Africans pale imepatikana. Lakini tumeiuza zaidi chapa ya klabu yetu. Ile brand ya Young Africans imezidi kutanuka. Sasa hivi hata mtu akiwa Uswizi huko akisikia Yanga hawezi kushangaa.
Tusishangae siku mkamwalika Infantino kwenye jambo.
Nimekwambia hivi, sasa hivi mtu akiwa Uswizi, akiwa Ubelgiji, akiwa sijui Ujerumani, akisikia Yanga hawezi kushangaa kwa sababu alishaisikia wakati ipo Kigali, klabu kubwa barani Afrika inazungumzwa.
Kwa kina Infantino huko, yes.
Juzi mliona kuna dogo amemletea Musonda zawadi Madrid ile. Hiyo ndio ukubwa ambao klabu yetu inakwenda, si ndio bwana? Sasa hii ni jambo kubwa ambalo ilibidi nyie mlipigie kelele kwamba jamani, kwenye mkutano mkubwa kabisa wa soka Young Africans habari zao pale zimezungumzwa. Pale Young Africans mashabiki wametoa mfano kuonyesha kwamba hii timu ina mashabiki bora na wameonekana hapa mashabiki bora Young Africans. Kwa hiyo niwaambie ndugu yangu, swali lako, hii ni habari njema na tumeipokea vizuri, na niwatie moyo mashabiki wa Young Africans, mwendo tunaokwenda ni mwendo mzuri. Hizi habari ndogo ndogo zinazoundwa na watu wa ovyo hapa kwa ajili ya kutuvuruga ni habari za ovyo, tutuachane nazo. Habari kubwa za level yetu za klabu yetu zimefika kwenye level ya FIFA huko. Habari kubwa kabisa ya level ya klabu yetu ni huko FIFA ambako tumefika. Wewe una swali eh? Nini? Una swali? Ah, unasikiliza tu eh? Sawa.
Semaje ukapumzike, maana kuchangia damu nayo sio swala dogo.
Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa tumekuja kuchangia damu, waandishi zaidi ya kubeba kamera na hizi mic, damu hamjachangia.
Tarehe 30 kapigana kitu kikubwa. Mimi nimeambiwa uzito wangu haukidhi.
Na hapa mnatoa. Wewe unaonekana kabisa uzito wa njiwa wewe.
Mimi kuna shida.
Hizi wewe shida gani?
Ali mimi?
Damu chafu.
Nimechelewa.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.